Wananchi wamelalamikia baadhi ya watu na taasisi zinazotoa mikopo kuwa zimekuwa zikitumia mbinu chafu katika kutaifisha mali walizoweka dhamana ikiwemo nyumba pamoja na viwanja. Moja ya maeneo ambayo imeleta mgogoro ni eneo la Misungwi mkoa wa Mwanza, ambako Nestori Matunda anadaiwa kuwakopesha fedha zaidi ya wananchi 50 bila taratibu kufuatwa na hivyo kutaifisha mali zao. Tupate taarifa kamili.
Umaskini miongoni mwa jamii ndiyo chanzo kikubwa cha wananchi hawa kuchukua mikopo bila tahadhari. Wengi kati ya hawa wameweka dhamana hati za nyumba na viwanja, ili hali mikopo wanayochukua ni kati ya shilingi 100,000 hadi milioni 1. Hawana vielelezo vyovyote vya maandishi kuhusiana na mikopo. Madai ni kuwa mkopeshaji ndiye anayevimiliki. Sasa hawajui ni wapi wakimbilie, kwani dhamana walizoweka zinataka kutaifishwa kwa njia za udanganyifu.
Machungu sana kugongewa mihuri na wakili kwamba transfer, wakati mimi sijafika kwa wakili yule na wala hajawahi kuona hata sahihi yangu kwamba hata nikipelekwa hata leo wakili yule akaangalia kidole changu, kidole kubwa changu kwamba nimefika kwenye ofisi yake. Mungu atijua.
Nilipokopa zile pesa nilikaa nazo muda wa miezi 4, nikawa nimerudisha 1,034,500. Baada ya pale ile baba alinibadilikia akaniambia niletee mahati yako ya kiwanja, nina kiwanja mzamana yani. Nikawa nimepeleka ile hati ya kiwanja, akaniambia bado nakudai tena pesa. Nikamuuliza nadai pesa shilingi ngapi? Akaniambia bado nakudai 1,140,000.
Na kawaida ilikuwa ni 300,000, tulikuwa tumekubaliana kwamba 150,000 nirejeshe 300,000. Akasema sasa kama utashindwa kulipa mwezi huu, mwezi unaokuja ulipe 600,000.
Malalamiko haya hayana nafasi yoyote kwa mkopeshaji, kwani hakuwa tayari kuzungumza na Star TV.
Subiri OCCID atoke mahakamani. Sawa? Kamuulize in details OCCID, akisha kupo kalizika, sisi kilicho leta kutoa Mwanza mpaka sasa sijakifanya. Unaona? Then nikianza kuingia ni another side, ina maana third party nampa kitu ambacho is none of my business.
Kuanzia ngazi ya kitongoji ambapo mtuhumiwa wa matukio haya ya utapeli anaishi, anajulikana vilivyo. Mamlaka za juu kiwilaya zinalitambua hilo pia.
Kuna mwanasheria wa halmashauri, kama kweli wanaweka mikataba na hawa watu, basi mwanasheria wa halmashauri awasaidie kuona mikataba hii haitowanyonya na wala haitowafanya wapoteze mali zao.
Na huyu bwana anapoona kwamba anafanya hilo jambo, anaongea na mahakimu ambao anashibana nao, anawaletea summons, wanapelekwa mahakamani. Na kuna wanasheria ambao anawatumia. Si yeye zile hela anazipata kwa bwerere. Sasa zile hela ndo zinawasumbua wananchi.
Hii biashara inayokopesha hii haiko halali sasa, kwa sababu hakuna muhuri wowote wa serikali kuanzia ngazi ya chini, hamna. Sasa huo sio utapeli sasa huo.
Kuongezeka kwa taasisi za mikopo nchini bado kunaibua maswali mbalimbali, ikiwemo namna mfumo gani unatumika kuhakikisha mwananchi mwenye kipato cha chini ananufaika.